Fresh fresh.
Bana, mchezo umemalizika Makame, sare ya 1-1. Namna ambavyo umetazama mchezo umeuonaje?
Mchezo ulikuwa mzuri sana. Mchezo ulikuwa mzuri, lakini kuna sehemu tu ambazo tulikuwa tunafeli ambazo nafikiri labda kukosekana kwa wachezaji wengine ambao itakiwa wawepo kwenye timu ya taifa na wamekosekana.
Kama zipi sehemu?
Ukiangalia pale eneo la viungo pale kama tulizidiwa na Sudani kidogo, walikuwa wanatukimbiza sana. Ukiangalia pale alihitajika mtu kama Faisal Salum, lakini eneo la striker pale mbele itakiwa tupate mtu kama Boko pale mbele pale. Asimame pale afanye mambo yake, yale movement yake, ni mchezaji mzuri kiukweli. Kwa ni mapengo kama hayo yameonekana leo. Na upande wa goalkeeper angekuwepo Aishi Manula kidogo angetusaidia, utofauti ungekuwepo. Kwa hiyo ndo mapengo niliyoyaona, lakini timu ya taifa kiukweli iko vizuri sana. Ukiangalia vijana walioitwa, hawa wachezaji wageni kutoka Ulaya wamekuja kujichanganya na wenzao, kidogo imepatikana timu yenye umri usozidi miaka 30, ni 23, 24, 20, wadogo wadogo akina Kibabage vile. Umeona timu ni nzuri, inacheza kwa kujituma, timu haikati moto. Kwa hiyo mimi ndio nilichokiona kwenye hii michezo miwili na nimefurahi kiukweli. Nilikuwa natamani timu ije icheze kama hivi. Yeah.
Umezungumzia eneo la goalkeeping, kitu gani ambacho umekiona kwamba alicheza chini ya kiwango ama ni nini?
Uzoefu. Unajua Aishi Manula ana uzoefu mkubwa. Inawezekana Metacha ana kiwango kizuri lakini uzoefu akawa hana, ila Manula kidogo ana uzoefu mkubwa. Yaani ukimwongelea Metacha na Manula kidogo kuna utofauti. Kuna utofauti mkubwa. Kwa hiyo ndio hivyo, yani vitu mapengo niliyoyaona mimi ndo nayazungumzia, lakini kote kwingine watu wamecheza vizuri, namba 2, namba 3 kule wamecheza vizuri sana, nimependa. Ukiangalia namba 7, 11, 8 wamecheza vizuri. Kwa hiyo mimi kwa hizi mechi mbili kiukweli kuna kitu nimekiona kikubwa sana, na nalitabiria taifa la Tanzania kwamba tutakuja kufaidika na hawa wachezaji walioitwa kutoka Ulaya, lakini pia na hawa vijana ambao wameaminiwa kuitwa katika timu ya taifa. Benchi la ufundi waongeze tu makini kidogo ili kuwapata vijana wengine wenye uwezo kama Kibabage, Jobu, na wakina nani hawa? Wakina Andambwile na wengine hawa wakina George Mpole. Nimevutiwa sana na uchezaji wa George Mpole. Ni seka mzuri sana na adhina kwa taifa la Tanzania. Huyu sio mtu wa kumchukulia poa poa George Mpole. Ni mchezaji hatari sana. Wamwangalie, wamtengenezee mazingira mazuri ya kucheza mpira.
Akija pale kwa wananchi, kwa namna ambavyo amecheza amekufurahisha, unadhani anaweza kupata fursa ya kucheza?
Uzuri wa wananchi, mtu yoyote akisajiliwa lazima acheze. Ni yeye labda akishindwa yeye, lakini ukija kusajiliwa kwa wananchi lazima utacheza. Siwezi kumkataa George Mpole, ni bonge la striker, mimi namuogopa. Yaani mimi mwenyewe namuogopa. Pindi tunapocheza Yanga na Geita huwa namwangalia sana yule mtu akishika mpira anang'ata meno au anaminya vitu ambavyo haviminyiki. Yeah, yule jamani hatari sana.
Ndio, watani zenu Simba Sports Club wana mchezo wao wa kimataifa. Wanasema wao wanacheza mechi nyingi zaidi za kimataifa, nyinyi mnacheza mechi nyingi zaidi za kirafiki. Una nini cha kusema katika hiyo?
Simba watafungwa. Unajua Simba watafungwa kwa sababu gani? Simba ana historia nzuri sana ya kutolewa kwenye uwanja wa Mkapa. Alitolewa na Udi Songo, akaja akatolewa na Kaizer Chiefs kwa Mkapa, lakini pia ametolewa na Jwaneng Galaxy ya Botswana hapa kwa Mkapa. Umeona? Kwa hiyo mimi naamini kabisa Simba hapa atatolewa. Simwombei, umeniuliza. Kwa hiyo mimi najua Simba hapa anatoka kwa sababu ana historia nzuri ya kutolewa kwa Mkapa. Lakini vile vile maneno anawaponza, afu wanadharau timu. Yule msemaji Ahmed Ally, mimi Ahmed Ally namkubali sana. Sijawahi kubeza uwezo wake. Tokea huko Azam mpaka sasa hivi huko Simba namkubali. Inawezekana mimi ni shabiki wake, lakini sasa hivi naona kidogo amekuwa msemaji mseto, kwa sababu kuna maneno anaongea anaanza kubadilisha ukweli, anaweka uongo, uongo anaweka ukweli. Umeona?
Kama yapi aliyosema ni uongo ambao amesema?
Yeye alisema Yanga atakwenda kuchukua ubingwa mapema kabisa na hakuna timu ya kuifunga Yanga kati kwa Azam. Lakini amekuja Simba leo anakwambia Yanga anatangulia na baskeli ya barafu. Kweli hapo lazima utamwona huyu ni msemaji mseto. Kwa nini abadilike ndani ya kipindi hiki hiki? Na wakati ukweli wake bado unaishi, Yanga hajafungwa na timu yoyote. Yeye anakuja kusema Yanga anaukosa ubingwa. Kwa hiyo huyu msemaji yuko Yanga yuko Simba, kwa hiyo tunasema huyu ni msemaji mseto. Kwa hiyo tuishi kwenye kauli hiyo, lakini kwenye mambo mengine yote yuko fresh. Yeah. Na mimi ndo naamini hivyo. Kwa hiyo turudi kwenye timu ya taifa. Timu ya taifa iko vizuri na mashindano yoyote ya mbele yanayokuja wajipange, kwa sababu mimi na uhakika kabisa sisi wa Tanzania ndo tuko tunahitaji timu ya taifa yenye level kama hii hapa.
Utaenda kuwapokea ndugu zako, maana aliyesema wale wana tabia ya kupokea.
Mimi sijawahi kupokea timu yoyote.
Kiukweli sijawahi kuipokea timu yoyote.
Fiston ulienda kumpokea?
Mimi ni mzalendo. Mimi nilikuwa airport kwa maisha yangu mengine tu.